So tunaendelea na mafundisho yetu ambayo tumekuwa tunaongelea last week. Najaribu kuwa mdogo. Acha nifanye tu recap wala wakukua angalau wapate kupokea ama wapate kuelewa. Tunajifunza kwa sababu ya utakatifu wa Bwana, la sainteté de Dieu ama the holiness of God. So hiyo tunajifunza utakatifu wa Bwana, na kama umeelewa part 1 itakuwa rahisi kuelewa part 2. Leo naongea na wale ambao angalau wako sawa na Mungu. Amen. Najua last week, unajua neno ikishuka ina shaba. Na huwa mimi napenda Mungu. Neema ya mtu na kujanga ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuanga ishaandaa. Mtu akasema wakati Yesu alikuwa kwenye hekalu Yerusalemu, kulikuwa mtu alikuwa analomba kiwete iko pale. Lakini Yesu, hebu jifunze kwa swali. Wengi wetu tunasoma Biblia tu au jifunzi. Sasa mbona Yesu akuponyaka huyo mtu? Petro na Yohana ndio akakuja mponya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatembea na wakati. Wakati wako ukifika, unafika. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kanisani muda mwingi sana tuna mazoea na Mungu. Amen. Una mazoea kwenye umetoka unaabudu Mungu hivi, unaendelea vivyo hivyo kuwa na huo mtazamo. Tukasema pia kanisani nyingi sana tuna ukabila. Ikibidi kutembelea watu, unatembelea watu wa kabila yako na nyinyi kanisani. Ikibidi kufanya hivi, yani una favor watu wa upande wao. Tukasema Mungu hana kabila. Kama sisi wote tumefuata Kristo, yani representation ya mwili wake inaonyesha kwamba sisi sote ni sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa kucha, mimi naweza kuwa kidole, na sisi wote tuko join kwa mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kanisani kuna kabila yote, unaweza kuwa India, wa Kongo, wa Kenya, wa Tanzania, sisi sote tunafuata Kristo. Amen. Tukasema utakatifu tukautizama kwa namna mbili. Tukasema kwa Kigiriki utakatifu inamaanisha kujitenga na ama kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema wewe ni mtakatifu, tunamaanisha mtu amebadilishwa na asili na tamaduni ya dunia hii. Kwa maana sisi sote tumezaliwa kwenye asili. Mahali ambapo tunaishi kuna asili. Sasa tukifuata Kristo tunatoka katika hiyo asili, tunaenenda jinsi yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma ya Walawi 19:2, Biblia na Mungu akaambia Musa kwamba nena na wana wa Israeli uwaambia kwamba wao watakatifu kama mimi niko mtakatifu. Hiyo ilikuwa ni order ama ilikuwa ni command, ilikuwa ni shurti enye Mungu aliambia Musa awaambie taifa la Israeli. So tukaona pointi A ikasema nani mtakatifu? Tukasema mtakatifu ni mtu ambaye amebadilishwa na kujitenga na asili na tamaduni ya dhambi, makosa na uovu. Hiyo ndio ilikuwa pointi ambayo tumeona last week. Leo tunaona faida ya kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unajitenga na unabadilishwa, ni kumaanisha kuna faida. There is benefits. Bwana Yesu asifiwe. So tutasoma mingi sana, lakini huwa sipendi kusoma mingi. Kuna zingine nitakuwa nasema mtajisomea nyumbani. Ndio ukisoma mingi nayo sasa wale ambao wanasikia hawatakuwa na attention. Okay. Somo letu ambalo tunafungua nayo tunasoma Psalms, Zaburi 1:3, Biblia inasema haje. Tunaenda kwa pole pole ili tuelewe. Siko mhubiri, najaribu niwe mwalimu. Lakini unajua si wahubiri watu wanajikuta ushahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 1:3. Twende pole pole.
Zaburi 1:3, Biblia inasema,
Yes, Biblia inasema
tunasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijiti vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyikiwa.
wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo atafanyikiwa.
Amina.
Amen. Tunaweza keti.
Amen.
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 Whatever he does shall prosper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndio kuna mafundisho yangu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nani wanaongelea hapa? Ni mtu ambaye amejitenga na dhambi. Ni mtu ambaye amejitenga na makosa. Ni mtu ambaye amejitenga na ulimwengu.
Huyu mtu atafananishwa naye na mti uliopandwa kando kando ya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Wow. Amen. Basi naipendanga sana. Wacha kuna faida, wacha nikwambie ndugu yangu, kuna faida kuwa mtakatifu. Amen.
Kuna faida ya kuwa mtakatifu.
Hebu soma kwanza Ayubu 14:7 tuone maji ni nini na mti ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma Ayubu 7, Ayubu 14:7 mpaka 9a.
Tunasoma katika kitabu cha Ayubu 14:7.
Aha. Biblia inasema
Biblia inasema
yes.
14 kitabu cha Ayubu mstari wa 7, kwani yako matumaini ya mti
Aha. Aha.
Kuna matumaini ya mti
ya kuwa ukikatwa
ya kuwa mti huu ukikatwa utachipuka tena,
utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
na hayo machipukizi yake.
Amena.
Twende 9:1.
9:1 nasema,
Amen. Sorry.
9:1 nasema, ndipo Ayubu akajibu.
Sorry, 14. Sorry. 14:9a. Hapo hapo tu. Kale tu kwa kwanza kale.
14:9 anasema, lakini
Ehe.
Lakini huyo mti kwa harufu ya maji mti huo utachipuka tena.
kwa harufu ya maji utachipuka. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Ukisoma hii inasema heri mtu. Biblia inaanza, wajua napenda kujifunza Biblia tuelewe ili kwamba tusije kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaenda shule, kuna kitu inaitwa smiles. Inafikanga wakati wanalinganishwa kitu, wanalinganisha mtu na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni kutaka kuangalia characteristic ya hiyo kitu, tabia ya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaanza nasema heri mtu. Mstari wake wa kwanza, mstari wa tatu inabadilisha inasema atakuwa kama mti. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka tafsiri hapa inamaanisha kwamba huyu mtu amefananishwa kama mti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huyu mti Bible inasema umepandwa kando kando ya maji. Na Bible inasema maji ya uzima ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu mizizi yake iko ndani ya Kristo.
Amen.
Yaani iko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sinafikiri unaelewa hapo.
Maji ni Kristo, mti ni mtu. Sasa huyo mtu apandi kwa dunia hii, apandi kwa biashara yake, apandi kwa kazi yake, bali anapandwa mizizi yake
ni Kristo. Ambia jirani yako mizizi yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu inasema ingawaje huyo mtu unaweza katwa,
Bwana Yesu asifiwe.
ingawaje jaribu inaweza kuja kwa huyu mtu, ingawaje matatizo yanaweza kuja kwa huyu mtu, ingawaje uchungu unaweza kusononeka, lakini kwa sababu alipanda ndani ya Kristo, akisikia harufu ya Kristo anakuwa tena mpya na ataona haya ambayo yanaenda katika dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha nikwambie ndugu, penda Kristo. Amen.
Penda Kristo. Kuna faida ndani ya Kristo. Ingawaje jamii yako itakukataa, lakini hawatazuia mpango wa Mungu.
Wakati harusi jamaa wote imenikataa. Ndugu yangu ambaye yuko Faransa Paris ananiambia dogo corona. Na kweli corona ilisha kajiuliza.
Kitu ambacho kimenisaidia ni imani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu yangu, kama unaona Mungu Jaribu hata kufuata Mungu ndio kwambia kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia mambo ya kukataliwa, mimi naijua. Amen. Mimi najua kukataliwa. Naenda miaka 12. Nina wandugu leo hata sasa hivi washaitumia. Na mimi naambia muache na mimi nafunga simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kukataliwa. Ndugu yako si Mungu. Auishi hapa juu ya ndugu yako, lakini achilia mizizi yako iwe ndani ya Kristo. Kwa maana mizizi ikiwa ndani ya Kristo, ingawaje unakosa tumaini, ingawaje una kilio, ingawaje wamekuchoma mikuki, lakini hayo maji itatilia harufu na utapandwa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa Kristo utaogopa. Oh, hakuna research kuachana naye. Amen. Najua kuna watu wanaenda bila ya UNHCR. Juzi kuna vijana wameenda Marekani, UNHCR amewabeba.
Kristo anabaki kuwa Kristo.
Amen.
Lakini baki mwaminifu.
Mtu mwingine juzi akaniambia sasa nyinyi mkia shirikiza kwa, nikasema sawa tumkia shirikiza. Nikamwambia hivi mwende Germany. Kwani kuna shida? Nikamwambia hivi mwende Germany, kuna shida jameni? Oh wende. Mimi nafuata mpango wa Kristo. Mungu akisema leo nafuata vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Naishi kwa sababu ya Mungu, siishi kwa sababu ya mazingira yatakuwa, siishi kwa sababu watu wanasema. Tunafuata sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu iko tofauti na ya mwanadamu.
Hatuko kaa kuma tusababu kisi kanisa inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuata sauti ya Kristo. Amen. Huyu mtu ulipanda kando kando na maji, uzao wake unatoa matunda kwa majira. Njoo pointi ya kwanza. Uzao wake unatoa kwa majira yake. Ya hapa nataka nikuambie kitu fulani. Pointi ya kwanza nasema kupokea katika Bwana kwa majira ya Bwana. Nataka niongelee kitu kimoja hapa. Amen. Kupokea katika Bwana kwa majira. Amen. So, msomaji tutarishia Marko 11, 12, 14. Nataka nikwambie kuna majira ya dunia na kuna majira ya Kristo. Afrika tuna majira mbili, season. Kuna ukame na mvua. Ulayani huko na majira ine. Hata sijui mimi si Mswahili sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna summer, kuna fall, spring. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo vitu mimi sema Kiswahili sijui. Summer wa Faransa ni été, hiver. Si mnakumbuka wa Faransa jameni?
So majira ya Bwana na majira ya dunia, season zinakuja haziko permanent.
Za dunia. Kama sasa ukiangalia Pakistan, mafuriko inawapiga, hiyo ni season inafika. Ukiangalia Somalia kuna njaa. Ukiangalia pande hizi za Kenya pia kuna njaa, Marsabit, Kajiado, Turkana kuna njaa.
Hiyo ni majira ya dunia. Haimaanishi majira itabaki vivyo hivyo. Kuna wakati majira itaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini majira ya Kristo ni wakati anakutendea kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Wakati tutembea kitu nasema this is my prophetic season. Na nasema ni majira yangu ya unabii. Yaani Mungu kakutendea kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni season yangu ya uponyaji. Ni kumaanisha kuna jambo lenye Mungu amekutendea. Ukisema kwamba hii ni season yangu ya kuinuliwa, kuna jambo Mungu amekutendea.
Na season ya Bwana inakuwa permanent. Ambia jirani yako season ya Bwana inakuwa permanent. Ambia jirani yako season ya Bwana inadumu. Amen. Muda, wakati ni masaa yanabadilika, hiyo ndio wakati. Sasa Ya kwanza kupokea kutoka Bwana kwa majira yake. Sasa utajua majira ya Bwana aje. Wakati unafurahi na unaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Bible inatuambia Wafilipi 4:4, furahini, nasema tena furahini. Wakati unaridhika ndio Bwana anaachilia majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo Marko 11:12.
Kitabu ya Marko 11:12.
Soma pole pole watu wajisikilie.
Biblia inasema hata asubuhi yake walipotoka Betania aliona njaa.
Biblia inasemaje? Hata asubuhi yake walipotoka Betania, Yesu akasikia njaa.
13 inasema akaona kwa mbali mti mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Nasemaje? Yesu akatazama kwa mbali akaona mti. Yesu akaona mbali akaona mti akasema huenda ndaona kitu kwa hiyo kwa huo mti.
Na alipoifikiria hakuona kitu ila majani,
Alipofika karibu akashangaa mti una majani lakini hakuna hata tunda lolote.
maana si wakati wa mtini.
Hapo ndo napenda.
Maana huo wakati haukukuwa wakati wa mti kutoa matunda.
14 nasema akajibu akamwambia,
14 nasema akajibu akaambia mti, tangu leo hata milele.
tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaongelea hapo kimwili, napanda kiroho, kwa kiroho utanielewa. Amen. Na change kila kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia mti ni mtu. Nataka tubadilishe mti na mtu.
Yesu kwa mbali akaona mti, akategemea kwa mti kupata kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kama Yesu anakuonaka, anatarajia nije kwako utapata kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Yesu anawatembeleaka wanamfungia milango spiritual, unajua hiyo?
Yesu anakuja kukubariki, lakini
Unamuonesha mgongo na yeye ni mwaminifu, anafanyaga yeye anapita. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Yesu akamsogelea huo mti kutarajia kwamba kuna tunda atapata.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tupende Kristo kwa nguvu yetu. Sio nguvu ya kufanya kazi ndio kupendwa. Mfuko yako kila kitu, bunga yako kila kitu. Amen. Kuna mahali Biblia Luka inasema yoyote anakulomba mpatie, ikani challenge. Mimi kwa sababu Biblia ikani challenge, sio? Ai tu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati mwingine Biblia Mungu ana challenge watu ili kwamba uone mkono wake. Yeye hataki kujua, anakwambia hapana. Na inafikaka wakati
Unakosa ndio anakuambia hapana hiki. Hapo unajua sasa ni Mungu ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
akasogelea mtu akakutana hakuna tunda yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasogelea watu, anaona hakuna hata matendo yoyote kwa watu.
Na Biblia inasema alikuwa wakati wake wa mti kutoa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Wengi wetu tunasema siko tayari. Wengi wetu tunasema bado muda. Wengi wetu wanasema nafanya hiki kule. Wengi wetu wanasema niko busy na kazi.
Lakini Yesu akamwambia mti, hawatakulaka tena tunda kwa hii mti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wanafunzi wake wamerudi wakashangaa mti umekauka. Amen. Ndio tunaambia sasa watu, Yesu akulaani, nani atakudeliver? Amen. Ndio unaona watumishi wako na kiroho wanaanza kukwepa. Wanajua kama hii kutokana na Mungu anakwepa haki. Amen. Deliverance inakuja mara moja.
Two, one touch.
Sione Kigoma, Bungoma, Meru, Nairobi, mmoja msira mkono kichwa, wanakumwangia soda, mwingine anakuambia leta hivi, leta hivi.
Hakuna vile vyote, tumuone mkono wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mengine yanatuchukua kwa sababu tunashika Ibilisi kutoka Mungu. Kama Ibilisi angali anakudai, achilia.
Shetani asikuchukue foto.
Ambia Ibilisi akuachilie, ambia Ibilisi akuachilie. Vula koti ya Ibilisi, vula koti ya Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati wa ujana wangu nilikuwa kati wakati wa wasichana warembo. Na hakuna msichana aliwahi kutoroka katika maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, niambie vijana. Usifikiri tunawapiga tuna maneno, tuko na formula. Amen. Mimi nilikuwa naingia kwa watu wengine wanashindwa, mimi naenda pale nashika. Amen. Kwa maana niko na
Formula.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wao fikiri wenye wao kanisani ndio wajinga. Ukiwa ndani ya Kristo, Kristo anakuwa ananyamazisha kila kitu. Itafika kwa mwisho utaona mtu mmoja na yule ndio anakuwa wako.
Mimi hakunaka siku nifikiria kati ndaoa hapa, ndakuwa na mke hapa kaka, nilikuwa tunaenda Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda Ulaya. Na wakaniita nikasema hapa naona ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe huo ndio sio mpango wa Mungu. Mungu anasema
Kwa mila yake Mungu alikuwa anaangalia ona jamaa. Utaoa hapo wewe. Na maneno yako yote akina kilikuwa rahisi kuoa. Tumezarauliwa juu ya Kristo. Ukaenda kukatia msichana kwambia huyo bwana atakupatia sadaka. Wewe Kristo bwana. Kristo tuone bwana. Inakuwa madharau sadaka ya. Mimi nakula sadaka ya Ebeneza kweli? Wazee wa kuwakuza jameni, si madharau.
Akili ukiwa mtakatifu, harufu ya maji,
Haleluya.
kwa harufu ya maji, ingawaje watu wanakusema, lakini ikifika majira ya Bwana, the season which is permanent,
Utapokea kwa Bwana. And your life won't remain the same. Bwana Yesu asifiwe.
Majira ya Bwana ikikufikia, utapokea kwa Bwana.
Bwana anahitaji tuwe tayari kila siku. Bwana anahitaji tuwe tayari kila siku. Tusifananishe na mtu kwa wakati wake. Wengine Bwana anakuja tunashindwa kupokea kwa sababu tuko tayari. Uko kanisani lakini uko na waza revenge, hauko tayari, sio wakati yako hiyo. Amen. Kanisani mahali ya watu kucheka, wewe unawaza kulipisha kisasi. Kanisani mahali ya watu kucheka, wewe unawaza jinsi utafanya uescrow, wewe udanganye, wapatie 500. Na tuko na Mungu jamani, kwani ni Mungu? Amen.
Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki zake.
Kisha inaendelea mengine atafanya nini? Mungu ni wabie, asemi nasema mengine.
The problem,
Tuko kanisani lakini hatuko wenye haki. Sasa utalaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
utalaumu Mungu. Majira yake ikifika naangalia
Wako wengi hawako tayari. Na akiangalia uko hauko tayari na unamviringi na jasho la kutoka kama bonu. Anasema wewe bonu wewe. Ananichezea. Chap, anachapa kitu. Amen. Tuangalie maisha yetu jamani. Tuangalie maisha yetu. Na kama uko mtakatifu, subiri wakati wa Mungu. Amen. Subiri majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na majira ya Mungu ilikuwa inakuwa permanent. Ambia jirani yako majira ya Mungu ilikuwa ni ya kudumu. Wakati mmoja mji wa Samaria ulikuwa na njaa. Biblia inasema wakati nabii Elisha amenena, hiyo njaa ikaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Baki katika utakatifu. Shida ambayo unapitia, wakati wa Bwana ukifika, hiyo shida itaisha na utaona tena hiyo shida kamwe, kwa sababu Bwana akinena ananenaka fully.
Bwana anenaki partiel, ananenaka automatiquement, totalement. Bwana Yesu asifiwe. Ananenaka asilimia yote inaenea. Sio asilimia 40, 60, a a.
Na Bwana akikutendea na condition, Bwana akikutendea hitaji urudishe kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Akikutendea na kutendea. Na ndio maana naambia watu usilimit Mungu kwa sababu uko kama Mungu ndio anajua maisha yako. Amen.
Kuna watu wako Ulaya wako wanalia. Na huwezi badilisha mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi badilisha mpango wa Mungu. Amen. Upokea kutoka kwa Mungu kwa majira yake. Kitu cha kwanza, mtu wakati wake ukifika anapokea. Na akipokea kwa Mungu yake ni ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. So subiri wakati wako. Amen. Kuna wakati utapitia mambo mengi. Kuna wakati utalia. Kuna wakati utakosa. Kuna wakati mikutano mingi itafanyika mahali ulipo. Lakini Bwana yeye ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni ulinzi. Tunafungua Warumi 8:31. Sorry, kwanza Zaburi 3 yake inaendelea nasema, na jani lake halitanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Jani halitanyauka, maana ni ulinzi wa Bwana. Soma Warumi 8:31. Unasoma tena Hesabu 23:23, Zaburi 91,
Yes, Warumi 1, Warumi 8:31 nasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Warumi 8:31. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen. Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakuwa juu yetu? Hesabu 23:23.
Hesabu 23:23 Biblia inasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Akawaita maakida wawili akasema,
Sorry, 23:23. Hesabu 23:23. Yeah. Numbers.
Hesabu 23
Yeah. 23:23.
Biblia inasema,
Yes.
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Ishia hapo, enda Zaburi 91 10 na 12.
Zaburi 91 10:12 nasema,
Yeah.
mabaya hayatakupata wewe,
Mabaya hayatakupata wewe,
wala tawini haitaikaribia hema yako,
wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa
kwa kuwa atakuangazia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Mungu atakuagizia malaika wanakulinda katika njia zako zote.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguu wako katika jiwe.
Mikononi mwao watakuchukua.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili la mtakatifu ni ulinzi. Ukiwa mtakatifu unaamini ya kwamba kuna Mungu ananilinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna Jehova ananilinda. Na Mungu akikulinda, hata dunia iseme nini,
Umelindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
kuogopa utaogopa, kwa sababu kuna Bwana wa mabwana, kwa sababu Mungu ni ngao lako.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema juu ya Yakobo, mara nyingi mchungaji Yeremia anapenda kusema hii basi. Juu ya Yakobo hakuna uchawi na juu ya Israeli hakuna uganga. Sasa kama unalindwa na Mungu, kwa nini utaogopa wachawi? Acha, let them wakuvisit, let them come and visit. Watakuwa ma security. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anafanyaga sababu. Wewe ile siku utakuwa wezi wa kuibie, watakutana mlango kwa security wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Achana nao, usibabaike, kwa maana kuna Mungu anakulinda. Na Biblia inasema katika mabaya, huyu Bwana anatumaka malaika wake wanakulinda
Bwana Yesu asifiwe.
na wanahakikisha Mungu wako usinaswe katika mabaya.
Ni kumaanisha maisha ya Ukristo ni maisha ya vita yako na wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna malaika wanakulinda, nao malaika kazi yao wabaya
Pole. Unajikuta umechoka, unajikuta unajiuliza maswali, nani angenitoa? Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usiogope. Kuna Mungu ambaye anatulinda. Amen.
Hapana kuogopa mwanadamu kama na wewe. Hapana kuogopa jirani yako. Hapana kuogopa dunia hii. Bali baki mwaminifu kwa Mungu wako ambao unamtumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, kama uko mtakatifu utaogopa tu. Amen. Amen. Shida inatokea, unababaika, haujui ufanye nini. Kuna siku nilikuwa mgonjwa. Unajua kusikia vya wandugu ndio inakuanga shida. Kila mtu anakuwa na vyake. Niligonjwa kwa miezi 2. Na nilikuwa kuja kanisani, hakuna mtu alijuanga. Sasa nilikuwa nakuja, wazee ndio walijuanga. Wakati za nyuma. Unajua ndugu zangu walikuwa wananiambia nini? Sasa mtu amepewa sumu. Nikasema ningaliki na bahati ya kuona sauti ya Mungu. Mungu ananionyesha mbele, sidhani kama ni sumu. Nikapinga tu. Hakika sauti kama anasema, sawa ya. Bwana Yesu asifiwe.
Usiogope, tuna Mungu. Hawataweza hata kwa siri. Hawataweza hata kwa ndoto. Hawataweza kwa maana Mungu ni mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Watapigana na wewe, hawatakushinda. Bible inasema watapigana na wewe. Kwa hiyo unaogopa vita. Acha wapigane. Biblia iko wazi. Yeremia 1. Watapigana na wewe wanani? Wachawi, warozi, wafumu, madui. Amen.
Watapigana na wewe.
Hakuna mtu sasa anaogopa vita. Vita. Kazini utakuwa kama tuko Mkristo wa kweli, vita vitainuka. Ukikuwa Mkristo utaona hii ni vita. Unapiga one step behind. Unarudisha mguu mmoja uangalie sasa. Usijitetee. Angalia si vita itakuwa tu. Utajikuta wao kwa wao wanachonganishana. Wewe sasa ndio unakuwa tena witness, unakuwa temwe na walikuwa wanakupiga vita wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Acha Bwana apigane kwa nafasi yako. Usijipiganie wewe mwenyewe, kwa maana ukienda mwenyewe utakufa.
Ukienda mwenyewe hakuna Mungu anakuacha. Walio wa Mungu hawajipiganiaji, Mungu ndiye anapigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Walio wa Mungu hawajipiganiaki, kwa maana wanajua vita si
vyako bali vita ni vya Bwana.
Na Bwana akipigana kwa nafasi yako, lazima utaibuka mshindi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni zaidi ya mshindi. Kama uko zaidi ya mshindi, unaogopa nini? Bible inasema tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, nani atupige wapi? But iko simple. Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Amen.
Sasa tuache kulaumu Mungu. The point is tuwe watakatifu, tutende matendo mema.
Unajua kama uko mtakatifu, uko na virus ya shetani. Virus ya shetani na mapepo uko connection. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mchawi utaogopa, maana uko virus. Unanielewa? Uko ndani ya ibilisi. Uko na virus. Shida ikitokea, hiyo shida ina connect na virus yako ya moyo, unatetemeka. Uko mtu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bible inasema si Mungu utampinga shetani atafanya nini?
Hatuogopi shida, hatuogopi mapepo, hatuogopi wachawi, hatuogopi njaa, hatuogopi chochote, lakini baki ndani ya Kristo na yeyote atakukimbia na utakuwa mshindi.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani naye ni roho, utamkimbilia wapi? Wanatokaga Afrika wanaenda Marekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakimbia na kumwona na kumwathiri kama ni mtu mchawi atakufuata. Na wengine wanasikia mdomo asi hakuna uchawi, je, una uchawi. Mtoto wao ndio watoto atakwambia. Mzee wa Nigeria, niliona kitu fulani hivi kwa Facebook, akauliza wale ambao wanaamini uchawi haupo, nipe nywele yako nikuonyeshe kama kuna uchawi. Kila mtu akatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaogopa tena uchawi. Sitaogopa tena uganga. Kwa maana Mungu wetu ni mkuu. Watasema utakufa, lakini hautakufa kwa maana Bwana anakuwazia mema. Watasema utaenda, lakini utaenda kwa sababu Mungu anajua fikira yako. Watasema utaolewa, lakini utaolewa kwa sababu uko mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, ulinzi. Uko na ulinzi mbele za Mungu. Kwa biashara yako watu watainuka, lakini ukibaki mwaminifu, Mungu atakutetea kwa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, tuende pointi ya mwisho inasema mafanikio. Amen. Hiyo Zaburi ya mwisho inasema chochote atagusa atafanikiwa. Hapo napenda chochote atagusa atafanikiwa. Shida si ya Mungu, shida ni yetu. Sisi ndio tutembee kufuatana na Mungu. Soma Mathayo 19. Mathayo 19. Umefika hapo?
Yes.
29, Bible anasemaje?
19:29 ya Mathayo, Biblia inasema, unasoma katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti.
Okay.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepitisha dakika 3, wacha nimalizie.
Ni kwamba Mungu anakuambia kitu kisha anaficha trajectory. Yaani Mungu anakuambia utabarikiwa sana kuficha utabarikiwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia wana wa Israeli ati mtaurithi Kanaani. Lakini waambia wataurithi. Si mateso ndio bali kabla hawajaurithi. Amen. Bwana anasema huyu mtu ambaye ni mtakatifu chochote atagusa atafanikiwa. Sasa hiyo mafanikio yanatokana na nini? Mungu anafichanga content Yesu katembea trajectoire. Bwana Yesu asifiwe. Bible nasema kijana mmoja akapatana na Kristo. Akaambia Kristo, nitafanya nini ili nipate uzima wa milele? Kristo akamwambia, usiibe, usizini, penda jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hii ndio nimeishi. Kristo kwa sababu anajua undani wa mtu, akaambia jamaa, enda ukauze mali yako kisha unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndio anajua undani wako. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndio anajua undani wa kila mtu.
Amen.
Huyo jamaa kaenda na kurudi. Kristo akamwambia, kuna watu ambao wanasomanga mpaka degree, mpaka PhD. Mungu anawaita wanaacha yote wanafuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo. Mtu ni mfanya biashara, Mungu anakuja anamwambia acha na kuleta kufanya biashara mkanisa, ufunze watu biashara, anaacha. Hiyo ndio Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo kwa kila sababu akikwambia vile ana njia kutokea. Yesu akamwambia itakuwa rahisi kuangamia kupenyeza ndani ya tundu la shindano. Hapo sitasema leo siko huko, hapo na kuna tafsiri kwa wanafunzi wakasemezana, kumbe hakuna mtu ataokoka. Wanafunzi, hebu imagine watu walitembea na Kristo wakaambia na kumbe hakuna mtu ataokoka. Petro pale akasema akamwambia sasa, kama ni hivyo mimi nimeacha ndugu zangu, nimeacha mali yangu, nimeacha mbuzi yangu, nimeacha watoto wangu, tutapata nini? Jibu ya Kristo akamwambia utapata 100 kwa 100 na mtarithi ufalme wa mbinguni. Angalia kwa 100 kwa 100. Unaona 100 kwa 100? Yesu anasema utapata, angalia sasa 100 kwa 100. 100 kwa 100 maana yake nini? Utapata kila kitu hapa duniani kulingana na yeye jinsi anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Asa nifungue hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Bible nasema hivi, kila mtu amezaliwa na kitu. Mungu, kila mtu duniani kuna Mungu amempatia cha kipekee chake.
Kuna kwamba kutambua hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kristo anataka hii kitu uifanyie kazi. Amen.
Njoo aku
Akufanikishe. Na Kristo anasema kama ufanyii kazi kitu ndani yako, ataitoa ndani yako, anapatia wengine. Mathayo 25, habari za talanta. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ni wewe utambue utafanya nini.
Mtu yuko hapo anasoma carpentry, anasoma plumbing, anasoma computer, anasoma English. Wewe utafanya kazi gani? Plumber, masonry, electrical, una you are wasting your time. Computer, mara ya kushona, kusuka nywele. Sasa huyo mtu ukiangalia kazi hana tamo
na hakuna hata kazi yoyote anajua.
Sasa kitu ya kwanza tambua, utasema nini? Utalaumu nani? Wewe peke yako. Unaona masiku hata watu wanafanya kazi. Kwamba wanafanya hata watu wanafanya, lakini kitambo madhabahu wafanya kazi. Kwa sababu tuko na harvest, tuna harvest. Hiyo shamba yako uko nayo. Harvest nini kwa Kiswahili? Mavuno. Siku ya mavuno ya madhabahu, kabla hujavuna first harvest, hiyo mavuno ya kwanza unaleta kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabariki mtu ambacho iko nacho. Amen. Na Bible inasema kama uifanyii kazi,
Mungu atakunyang'anya. Amen.
Chochote utagusa utafanyikiwa. Lazima uguse kitu. Na mimi nakwambia kanisa, tuanze kugusa vitu ili kwamba tufanyikishe, tutoke maisha ya maskini, tutoke maisha ya kulia, tutoke maisha ya kusononeka. Bwana atafanikisha mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Sijaoa mimi maskini na sijaoa mimi kama niko maskini. Niko katika process ya kuona vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwakili yako ubaki maskini. Ukikuja nikopesha 50,000, nakwambia usijali, tutaongea. Hiyo ndio majibu ya mtu tajiri. Amen. Pesa kwa sina amen. Tutaongea. Ukiwa utaongea nakwambia sasa kwa saa hii akaunti yangu iko 00. Samahani.
Bwana Yesu asifiwe.
Siyasema bongo, si akaunti yangu 00. Amen.
Yesu anabariki watu wako na akili ya kitajiri.
Amen.
Kuna watu wako na esprit ya poverty, umaskini.
Anapata laki, jua anaenda sasa kila siku Cairo, Cairo, siku moja 3,000 Cairo, siku miezi mitatu 90K. Anakuja mkanisa, wewe kuna esprit maskini unafanikiwa watoka hata uende Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata 100,000, watu wanapata pesa kwa eka mbili, akili haziwafanani. Anaribisha. 100,000 alikuwa na miaka 5 aenda Nairobi, anafika Nairobi, anakomboa nyumba ya 20. Anakaa miezi miwili, si ploti inaisha.
Unaona na enjoy, anakodi na gari, anasema mimi nimekaa kambini miaka nyingi, wacha niende, anakodi na gari.
Ma video TikTok,
Anarudia sasa hapa,
anaanza kula tena hadithi. Laki, nani ameturoga jamani, jamani. Kuna wengine wakipata 20,000 biashara inaanzia hapo. Utasema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wako na sauti ya Mungu, Mungu anawaambia hapo usifanye kazi. Kama Mungu amemwambia, Mungu atamulisha na atakupatia kitu. Usikuwe unavamia watu. Kuna mtu ni mtumishi, ni nabii, Mungu anamwambia hapo usifanye kazi. Oh. Na Mungu akisema kitu,
sheti atakifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisani sikumaanisha si watu wa kusoma. Kanisani sikumaanisha si watu wajinga. Vijana mwende shule. Vijana mjifunze. Mtafanikiwa. Utasema Mungu ni uongo. Mungu anakupatia kitu, unaenda izika. Ndio mtumishi alipata talanta moja, alifanyaje? Yeye alienda zika.
Kuna wengi tunazika hayo mambo yenye Mungu ametupatia, hatutaki kufanyia kazi.
Asante sana mamangu, unaona nimeanza huku. Nimefurahi sana miaka nyingi sana. Nilikuwa najiuliza maswali. Mama Malinda wapi alikaa mkambi? Akasema
Ndio nikuuliza swali. Amen.
Sasa wewe kama mchungaji anajifunza kushona, unaona kama udaku tu kwa minute. Amen. Unaenda kusherehe harusi, unaenda kuangalia kama walipata chakula kipi. Ndio unakia tangaza mkominote.
Walifanya
Acha.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Bible nasema wenye haki wangu tunaenda na akili ya Bwana. Gusa kitu Mungu akufanikishe. Gusa kitu Mungu aenende nacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka watu wakuwe peace. Sasa ubaya tena wa Kongolese wakifanikiwa wanasahau kanisa. Ukifanikiwa Wednesday hataonekana na Saturday hataonekana, Sunday. Process. Ni process tu utafikia hapo. Kanisa tumheshimu Mungu, namaliza. Kanisa tumheshimu Mungu wa mbinguni na tuenende kwa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumheshimu Mungu na tuenende kwa haki na kweli. Tusimame kwa miguu yetu. Umesikia mahubiri? Najisikia kuomba. Kama kuna jinsi umerudia nyuma, ambia Bwana akusamee, ambia Bwana kutakasa. Na kama unataka rudia maisha yako, utakuja hapa mbele tukuombee, kwa maana huu ujumbe umekuja kwa ajili yetu, yako na mimi, mimi na wewe. Mungu anaweza atakutendea mpaka Kakuma. Mungu wetu si Mungu anakutendea mpaka Tao. Hata Kakuma Mungu anaweza kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitale Mungu anaweza kutendea. Lodwar Mungu anaweza kutendea. Lokishogo Mungu anaweza kutendea. Ikiwa ya kwamba tutabaki waaminifu na tusubiri permanent season ya Bwana. Tulia katika Bwana. Rizika katika Bwana. Kuwa na furaha katika Bwana. Shida wengi wetu tunapeleka maisha jinsi tunapenda. Hatuachi Bwana tudirect katika maisha yetu. Karibu ndugu. Ombea taifa la Bwana, Mungu atusaidie tuendelee kuishi katika utakatifu wake. Na utaendelea kuomba. Kama kuna jinsi unataka kubadilisha maisha yako, moyo wako unasuta, utapita hapa mbele. Amen.
Yes, ni muda mzuri kia neno Mungu anasema nasi kwa siku. Natamani kila mmoja ambaye nina maisha yake anajijua vizuri zaidi kuliko mimi ambaye sina kona. Inamisha kichwa chako mwenyewe unajijua, na kama kiasi nimekosa amani, piga hatua usonge mbele ili tuombe kwa pamoja. Inamisha kichwa chako, fungue moyo wako, umwambie Baba, tangu last Sunday nasikia ujumbe huu, na ujumbe ulikuwa kwa ajili yako. Umwambie Mungu nisaidie, maana safari ni safari ndefu sana, safari michongoma ina utelezi ndani ya barabara, mwenyewe hautaweza. Umwambie Mungu nishike mkono, umwambie Mungu nitie nguvu, umwambie Mungu niwezeshe, umwambie Mungu nisaidie, umwambie Mungu nisaidie Baba, nisikuache njiani, ila niwe mti ambaye uliopanda kando ya maji, ili kwa kila wakati nitoe matunda ambaye itakupendeza, kwa kila wakati ukihitaji nikuwe na tayari na matunda yako. Karibu kwa maombi, tuombe na mtu mmoja mahali hapa. Bwana wa majeshi, mtetezi wetu ni hai, mfalme wa falme, Jehova Jireh, mkombozi wetu, Adonai, wewe ndiye Mungu unaitosha na kuenea. Baba, unasema na taifa lako Jehova, kwanza na Sunday kufika leo Baba, tunakusikia faida ya utakatifu, faida ya kuwa na wewe ndani ya mahusiano, faida ya kuchunga agano yako. Yesu Mesiya mkombozi wetu, ni mengi mazuri ambayo unatuandalia, ni mengi mazuri ambayo unatutarajia. Maana maandiko yanasema ya kwamba uko Mungu ambaye unatuwazia mema usiku na mchana, uko Mungu ambaye hutaki taifa lako liteseke, uko Mungu ambaye unataka Baba tuishi mema katika uhusiano wako. Mungu mwenye nguvu zote, wenyewe hatutaweza Baba, taifa lako ni mbele zako. Ebeneza nzima tunasimama, tunainua macho yetu juu, tukitazama Golgotha, msaada wetu unatoka kwako Baba. Simama daima, utuonekanie Jehova Jireh, utuwezeshe Bwana, tusaidie Kristo Baba, tusaidie Jehova, tusaidie Baba, tusaidie kwa hatua zetu, tusaidie Baba, tuingiapo tutokapo, neema yako ikakuwe nasi, tuingiapo tutokapo.